Bikwega, mbona umestuka kuniona? Hakutarajia ujio wangu? Ha? Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuja kukupa onyo. Nimekuja kukupa taarifa. Muda wako umekwisha. Unatakiwa ufungashe virago na uachane na hii kazi.
Haiwezekani. Kuna kitu ambacho bibi ananificha. Lazima nijue hii vita ni ya nani na ni kati ya nani na nani.
Maana mwenye kazi yake nimekuja. Juzi tu nimekutisha kidogo, umeunyaunya. Umeweka ulinzi kila kona, sijui migambo, sijui askari, sijui sungusungu. Ulifikiria sitaweza kuingia hapa? Mbona niko hapa? Ni dhahiri tosha kuwa huna nguvu za kutosha Bikwega. Achana na haya mambo. Toka!
Sauda, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi wewe kama ni mjukuu wangu naweza nikakupenga makabazi ukatokea puani. Hapa kwenye kiganja changu ujai. Una nguvu gani za kunitisha wewe? Una nguvu gani za kunifanya chochote wewe? Sasa jaribu. Mimi si babaiki na kitu chochote. Mara ya kwanza nilikupiga na ukunifanya chochote.
Unanifurahisha sana wewe kibibi. Ulinipiga. Ulinipiga, ulinibahatisha. Kwa taarifa yako Bikwega, Sauda wa kipindi kile sio Sauda unayemuona mbele ya macho yako. Nimekuja na moto mwingine. Kaa mbali usichezee moto wangu. Nitakuunguza wewe bibi. Nimekuja na kasi ya 5G. Hauniwezi Bikwega. Hauniwezi. Bikwega, huu mchezo tuachie sisi watoto wadogo. Watu wazima kama nyinyi ni muda sasa kumrudia Muumba wenu. Maana mna dhambi nyingi sana. Mmeua watu wengi sana. Mrudie Muumba wako. Ila kama utakuwa mkaidi, nitakuwaisha panapohusika.
Usinitishe. Usinitishe hata kidogo. Sauda, ngoma ya watoto haikeshi na wala mtoto halali na hela. Na uniwaze hata kidogo. Usinitishe mimi.
Sawa. Umeonekana mkaidi mbele yangu. Ila nimekuambia hivi, Sauda wa mara ya kwanza sio Sauda aliyekuja leo. Ngoja tuone.
Mkuu alivyokuagiza ukaweke ulinzi katika ngome yetu, alikwambia kwa sababu gani?
Hakuniambia sababu nini, ila tu aliniambia nikaimarishe ulinzi. Sijajua ni kwa sababu gani,
Inawezekana Chita mkuu amempima kwa wale maadui zetu wa kusini, na sidhani kwa wakati huu kwamba ni watu wengine, iwe isiwe, au watakuwa ni maadui zetu wa kusini. Wamempima mkuu.
lakini kwa kumbukumbu zangu nakumbuka mkuu alishawahi kuwashinda hawa. Sasa kwa nini safari hii amekuwa na wasiwasi kiasi hicho?
Ni kweli aliwashinda, ila kumbuka, hautakiwi kuishi kwa kukalili, na inabidi tuwe makini sana, kwa maana safari hii hatujui amekuja kwa staili gani.
Ni kweli tena inatupaswa tuwe makini zaidi, maana hiyo hali sio ya kawaida.
Sauda, usinichukue. Usinichukue Sauda.
Ai, kumbe mwoga eh? Chita, sijaja hapa kwa ajili ya kukuchukua. Nilimchukua Zuu awe kama mfano kwenu, lakini bado mnaendelea kufanya upuuzi wenu, bado mnanikaidi. Hivi nikuulize kitu Chita? Kwa nini unakuwa kibaraka wa mtu? Kwa nini unatumwa kazi ambayo huiwezi? Hebu angalia nini unaweka hapa, na umeweka ulinzi kila kona ili nisiweze kufika hapa, lakini Sauda niko hapa, mwamba mwenyewe kabisa. Yaani kwa taarifa yenu ni kwamba hamuwezi kunizuia mimi kuingia kwenye hili eneo. Nitaingia muda wowote nitakao. Si mnanielewa? Chita, nakutuma. Nenda kamwambie mkuu wako kuwa mimi ndio niliyemchukua Zuu. Si unanielewa? Na sio Zuu tu. Mimi Sauda naweza kumchukua yoyote ninayemtaka katika hii himaya na muda wowote naotaka. Na sio yoyote tu, hata huyu mkuu wenu muda wowote nikitaka naweza nikamchukua. Sasa jiangalie. Kama utatumwa kazi na mtu ambaye nitaweza kumharibu maisha yake muda wowote, wewe utakuwa nani? Na uniahidi utaacha kuweka upuzi upuzi wenu huko kwenye mipaka yenu. Na siku nyingine nikikukuta unaweka upumbavu, toka. Toka. Toka!
Halo shoga yangu, ndo kama alivyokuambia huku mambo yameenda ndivyo sivyo kabisa. Yaani naamua tu nirudi daa basi, maana mwanaume mwenyewe ndo ameshakamatwa na hii kesi ya mauaji ni kubwa sana. Sasa na mimi nisije nikahitajika kwenda kutoa ushahidi. Muda wowote tunaweza tukaonana huko daa.
Mkuu. Nimefika eneo la tukio, hatujakuta maiti, japokuwa tumeukuta mgomba tu. Ah, sawa mkuu.
Inakuwaje leo watu wanaingia tu alafu wanatamba? Kwa hivyo kazi huiwezi? Naomba unipe jibu, kazi huwezi? Hili ni jua la kufanya. Siwezi kutuma watu kazi alafu mnafanya mambo ya upuuzi. Mtu anaingia kabisa alafu anatamba, utadhani kama yuko sebleni kwake au chumbani kwake, anajiachia tu, anatamba na kutukashifu. Kazi Chita uiwezi.
Niambie moja tu kama kazi huwezi.
Mkuu, ni kweli ulinipa kazi ya kuimarisha ulinzi, na mimi nikaimarisha ulinzi pande zote, lakini hata sijui ameingiaje. Ninachokiona, huyu Sauda katuzidi uwezo, na ndio maana ameweza kuingia katika mipaka yetu hali ya kuwa tumeimarisha ulinzi. Inaonyesha kabisa hatuna uwezo wa kupambana naye, hatuna uwezo wa kumzuia mkuu.
Nyamaza wewe, puzi mkubwa wewe. Mimi nina nguvu kuliko yeye, na siwezi kushindwa, na sijashindwa hata siku moja. Niko tayari kubaki peke yangu, jeshi la mtu mmoja, kuliko kukaa na watu ambao hawawezi kazi. Au mnanisaliti? Nitabaki peke yangu, nitajua la kufanya. Hawezi kunishinda mtoto mdogo kama yule. Chita, kazi imekushinda. Toka hapa, sitaki kuona mbele yangu. Toka! Puzi mmoja wewe. Toka nakwambia.
Shikamoo bibi.
Ah, marahaba mjukuu wangu. Umependeza, alafu umenona, alafu umenenepa vizuri kabisa. Kweli Chita najua kutunza, maana umependeza sana.
Unamaanisha nini bibi?
Mjukuu wangu, utaelewa tu. Na siku zote wanasema asiyojua maana haambiwi maana. Nisikupotezee muda wako, unaweza ukaenda.
Nyangema, nadhani unanifahamu vizuri. Nimekuja kuongea na wewe kwa upendo kabisa, wala sitaki vurugu na wewe. Maana nimetoka kuongea na mkuu wako, lakini ameonyesha kuwa mkaidi kwangu. Nimemuomba tu kwa upendo. Muda wake wa mapambano umekwisha. Ni muda wake sasa kumrudia Mola wake. Lakini ameonyesha kunikaidi mimi. Sasa nakutuma, nenda kaongee na mkuu wako. Mwambie hivi, Sauda amesema hataki mapambano na yeye, kwa sababu muda wake umekwisha na hana nguvu za kupambana na mimi. Nenda kamwambie kama ataendelea kuwa mkaidi na kupambana na mimi, mambo ni mawili: nimdhalilishe, nimweshe kuzimu, au vyote kwa pamoja. Lakini kwa umri wa mkuu wako nisingependa tufike huko.
Nimekuelewa Sauda. Nimekuelewa vizuri tu. Mimi nitafikisha taarifa. Hata mimi nikimwangalia mkuu, nguvu zake ziko chini kabisa. Na sidhani kama ataweza haya mapambano. Na isitoshe shida ya mkuu ni kitu kimoja tu. Huwaga ni mkaidi sana. Akiamua la kwake, anipaka alifanye. Mimi nitafikisha hizi taarifa. Na kama akiendelea kuwa mkaidi, mimi nitajiweka pembeni ili niokoe roho yangu, maana siwezi kufa kwa sababu yake yeye.